Jioni hii kukutana pamoja na nyuso zenu. Bwana uzima awabariki sana, aweze kuinuliwa mahali hapa, kwa vile yeye ni Mungu na ataishi kuwa Mungu. Haleluya. Kuna mtu alikuwa mkamilifu sana katika uso wa dunia. Neno langu linazidi na kutanda mahali hapa. Kuna mtu alikuwa mkamilifu katika uso. Haleluya.
Amen.
Kama unanisikia niweke mkono juu tafadhali.
Amen.
Kuna mtu alikuwa mkamilifu, alikuwa rafiki wa Mungu wa dhati, alikuwa wakitembea pamoja na yeye ana kwa ana, hata uso kwa uso, waliweza kunena mpaka na Mungu face to face. Haleluya. Yeye ni Mungu mkuu sana, yeye ni mtakatifu sana, yeye alikuwa tajiri sana, alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa ni mtu, alikuwa mubarikiwa sana katika zile enzi za dunia. Hata nasi siku ya leo naenda kukuletea huyo mtu. Huyo mtu ni wa aina gani? Huyo mtu anakaa namna gani? Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kunenewa ama tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 22. Tega masikio usikie vile mambo iko. Haleluya. Aliishi pale mlimani wakiwa na familia zake, lakini Mungu aliweza kumtembelea nyakati zake. Hata nawe nakuja kunenea huyo moyo wako siku ya leo. Bwana anaenda kukutembelea hata kama uko wapi, anaenda kupenya na kuingia na mnene pamoja na yeye jioni ya leo. Yes. 22.
Mwanzo 22 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 22. Mwanzo 22, sikiza.
Mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo haya,
Hey, baada ya hayo mambo
Mungu akamjaribu Ibrahimu,
Mungu akamtembelea Abrahamu,
akamwambia, e Ibrahimu,
akamwambia rafiki yangu Abrahamu, naye akasema,
naye akasema, mimi hapa.
Tazama na uzisikize. Yeye anasema tu, wanaanza kuongea na Mungu, anamwambia niko hapa Mungu wangu,
Akasema mimi hapa.
niko hapa leo.
Mstari wa pili nasema,
Mungu anamwambia wewe Abrahamu, leo nimekutembelea. Abrahamu anamwambia niko hapa, na yeye anasema niko hapa tu.
ndio, ndio.
Haleluya.
Mstari wa pili
Mstari wa pili unasema akasema yeye
akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee.
Sikiza kwanza. Unajua sisi hupenda ile kitu inatudhaminia katika mioyo yetu. Hiyo ndiyo Mungu anataka ili adhamana sana, ili aweze kukuinua katika maisha yako siku ya leo.
Amen. Amen.
Endelea.
Umchukue mwana wako, mwana wa pekee.
Akamwambia achukue. Unajua Abrahamu alikuwa na kijana tu peke yake, alikuwa anaitwa Isaac.
Mmoja peke yake, alikuwa anaitwa Isaka.
Sasa tuendelee sasa.
Umpendaye Isaka,
Alimpenda sana,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza.
anaambiwa tazama na usikie. Mungu anamwagiza, anamwambia, anampatia instructions, fanya hivi na hivi na hivi. Lakini Abrahamu, he does not question anything.
Sure.
Anasema tu yes, oh my Lord, speak to me today.
Umtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Imagine mwana Mungu anakuambia enda uteketeze sadaka, kwa vile worship and sacrifice they line together with God. That is the sacrifice today. Tunaenda kunena juu yake vile Abrahamu aliweza kutenda, akawa rafiki wa Mungu na rafiki wa dhati. Hata leo, siku ya leo, wewe unayenisikiza, tafuta njia ya kwenda kumwabudu Mungu.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Abrahamu akaamuka na mapema.
akatandika punda wake.
Ngoja kwanza, kulikuwa kama giza giza unajua hakukukuwa kumepambazuka, lakini bado kulikuwa kama giza.
Haleluya. Akawa anapanga na akaambiwa sasa ondoka, akaondoka kwa zile presence za Mungu, vile Mungu aliweza kumpatia instruction. Endelea.
Akachukua vijana wawili pamoja naye
Alichukua vijana wawili wafanyikazi
na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
na Isaka mwanawe, akatengeneza kuni za moto. Haleluya.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Abrahamu akaondoka akatii. Jambo lingine akatii. Haleluya. Aliweza kusikiza sauti ya Mungu, akainama akasema ndio, wakanena pamoja na yeye, na hapo asubuhi na mapema akatii. Tuendelee.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Siku ya tatu Abrahamu
akapaona mahali pahali mbali.
akatazama, akapata mahali patakatifu. Mungu anaenda kukubali dhabihu hiyo.
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Abrahamu akanena na wao vijana wawili, mkae hapa tu, hapa tu na msitoke hapa,
kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
na mimi na kijana wangu Isaka tunaenda kumtolea Mungu dhabihu.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka,
Ibrahimu akaandaa madhabahu ya Mungu,
akamtwika Isaka mwanawe,
akamchukua kijana wake Isaka wa pekee, akatoa moto na kisu.
akatoa moto na kisu mkononi mwake.
Tazama ndugu yangu, leo wewe Mungu ile jambo unapendelea sana ama ile kitu unapenda sana, hicho ndicho Mungu anataka wewe mpatie. Haleluya. Akaandaa akasema, ndio Baba yangu aliye juu mbinguni, nitatenda kama vile Baba umeweza kuniagiza niweze kuyafanya. Nikaweza kuandaa moto, haleluya, na kisu mkononi. Kijana ako chini, amefungwa, amewekelewa. Sasa ni wakati wa kumtoa dhabihu. Tazama na tuweze kusikia sauti ya Mungu vile itaweza kunena jioni ya leo.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda pamoja na yeye.
Isaka akasema na Ibrahimu
Kijana wake akamuuliza baba yake,
akinena, babangu.
yeye akamwambia, baba yangu, hey,
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
tazama hapa. Haleluya, haleluya! Ndugu zangu, watu wa Pondamali, niliwaambia tu tutegee, tuweke zile erio za mbinguni, tutasikia vile iko. Maandiko yanasema kwamba wakajiandaa, wakatengeneza kila kitu. Isaka akamuuliza baba yake, tazama tuko na kila kitu, lakini kuna jambo moja hakuna. Endelea.
Wakafika mahali alipomwambia na Mungu.
Hey,
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
tulia kidogo. Leo jioni ya leo Abrahamu akaweza kuandaa madhabahu ya Mungu kama vile Mungu aliweza kumwagiza, akaandaa, akasema ndio, na ni hapa na ni pale, na hii kuni ndio hizi na moto ndio huu. Tuendelee.
Ibrahimu akanyosha mkono juu yake,
Ibrahimu akainua mkono juu,
akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
akatoa kisu, akashika na mkono.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni,
Malaika akatumwa kutoka mbinguni.
akasema,
Haleluya! Malaika akatumwa mbinguni akaambia Abrahamu,
Ibrahimu, Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Huyo ni Mungu anasema, huyo ni Mungu ananena. Tazama, Abrahamu alikuwa ni mtu mkamilifu katika uso wa dunia. Alikaa na kutegea sauti ya Mungu ikinena, na hata sasa alikuwa akitegea na kujua kwamba Mungu atatenda. He is the Lord provider. Tuendelee.
Akasema, usimwonyeshe kijana wako wala usimtendee neno,
Akasema, Mungu akamwambia Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu. Na Abrahamu akatii sauti ya Mungu, akamwambia usijaribu kuharm your son. Mimi ndiye Mungu aishie milele. Tuendelee.
Kwa maana ninajua ya kuwa uamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Wacha nikwambie leo siku hii, yale mapatano Mungu aliweza kutengeneza na Abrahamu ilikuwa ni kukamilisha mission yake, na akatazama akiwa juu mbinguni, akaona kwamba Abrahamu ni mtu mtulivu, ni mtu mcha Mungu. He does not argue, lakini anangoja tu sauti ya Mungu. Mungu akajua kwamba niko na rafiki wa imani na wa dhati. Abrahamu akawekwa ile seal na Mungu ya kwamba huyu kuanzia leo kwa ile imani yako nayo, haleluya, mimi nitakuwa rafiki wake kuanzia sasa na kuendelea. Abrahamu alikuwa ni mtu tajiri sana katika uso wa dunia. Alikuwa ni mcha Mungu wakiwa na familia yake. Hata leo, siku ya leo, wewe naenda kukuambia leo, lazima uwe mcha Mungu ukimtolea Mungu dhabihu ili Bwana aweze kukamilisha dhabihu utakayoitoa. Haleluya. Tuendelee.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa baada ya mwanawe.
Abrahamu alikuwa ni mtu mkamilifu, ndiposa Mungu anaweza kumpatia mpaka mbuzi. Akaambiwa tazama nyuma, akaona mbuzi imeweza kushikwa katika kichaka. Akaenda akashika hiyo mbuzi, akaweza kumtolea Mungu dhabihu. Dhabihu ya Abrahamu ikaweza kukamilika katika ule mlima, mahali Abrahamu alikuwako. Walitazama na Mungu wakaona ni kweli. Abrahamu akatoa dhabihu ikakubalika. Lakini baada ya hayo tutasikia vile kuliendelea. Tuendelee.
Ibrahimu akaipata mahali hapo Yehova Yire, kama watu wamesemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana, itapatikana,
Hey! Hey! Katika mlima wa Bwana nakwambia itapatikana leo.
itapatikana.
Haleluya! Tushangilie kwa shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Yeye ni Mungu mkuu sana. Tuendelee.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni,
Malaika ametumwa tena kutoka mbinguni.
akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Hey. Yeye aliweza kutuma malaika. Hey. Hey.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Hey. Hey, ataongezewa nyingi sana. Hallelujah. Praise the name. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
He is the giver. Aliweza kubariki Abrahamu. Abrahamu akatoka akiwa mlimani pale akiwa amejazwa na Roho wa Mungu. Yeye aliweza kutembea, akaenda akakuta wafanyikazi wake wakateremka mpaka chini pale nyumbani katika zile nyumba za Abrahamu. Imagine mtu tajiri sana alikuwa akiishi katika nyumba za tent. Haleluya, nyumba za hema, tajiri. Lakini Mungu aliweza kuona na akaweza kupenyesha katika hizo tent, akaenda akampata pale huyo mkamilifu Abrahamu. Abrahamu akanenewa na siku hiyo. Tazama, tusikize hilo neno vile kutaendelea.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki, kwa sababu umetii sauti yangu.
Hizo ni ahadi Mungu aliweza kuwekea Abrahamu ya kwamba yeye atakubariki, yeye atabariki kila uzao. Hata sisi ni uzao wa Abrahamu, ndiposa tunaitwa marafiki wa Abrahamu. Ndiposa leo imani iliyokuwa na Abrahamu hata sasa inatujaza.
Ndiposa tunasimama mbele ya ukuu wa Bwana na kutangaza neema ya Bwana mahali hapa na kusema Yesu anatenda. He is the Lord provider. Tuendelee.
Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao mpaka Beersheba.
Akawarudia wale vijana, wakaenda mpaka Beersheba.
Ibrahimu akakaa huko Beersheba.
Haleluya. Wakaondoka wakaenda. Baada ya kwenda,
Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahimu akaambia ya kwamba tazama, Milka naye amemzalia Nahori ndugu yako mwana.
wacha nikwambie leo, wewe unanisikiza jioni ya leo, kubali Mungu, kubali uweze kufungua moyo wako, Bwana aweze kukutembelea nyakati na hata dakika zinazostahili. Bwana atazidi tu na kukubariki na kukuinua.
Ũria atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kĩgoco kweli
Haleluya. Abrahamu aliweza kunyenyekea.
Oh, no tene.
Mtu tajiri sana ananyenyekea.
Kwenda gwĩkĩra
Hakuna kitu kingine alikuwa nacho,
nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩkiri ya mwanya.
Amen.
alikuwa tu ni mwana wa pekee, kama vile Yesu Kristo aliweza kutolewa kama
Amen. Amen.
Ndakaoneke.
dhabihu na Baba yake mbinguni, akaja akaweza kutukomboa.
No
Amen.
Kwa vile Bwana katika Yohana 3:16, haleluya,
Mũrehe kwanja. Ekenda kũnyua cai arĩ.
kwa vile Mungu aliweza kuupenda ulimwengu.
Yohana 6:16.
3.
Yohana 3:16.
Yeah.
Maandiko ya Mungu yasema, kwa maana jinsi hii ulimwengu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Maandiko yanasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Yey. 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 Hata baada ya Yesu kuzaliwa pale Bethlehemu, watu waliweza kumkataa, waliweza kusema yeye anatumia nguvu za kipepo, lakini akawauliza, hakuna nguvu mbili zitaweza tumika katika ukuu wa mbinguni. Mahali hapa tunakuja kudeclare God is no longer.
Amen.
Hallelujah. He is alive. And that's why tunakuja kutangaza neema ya Mungu mahali hapa. Tunakuja kuleta injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Akawa yeye anamtoa mwanaye, atakayeshiriki na kusema yeye ni Bwana atatembelewa na wakati unastahili.
Amen. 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 Amen.
Kama vile Abrahamu, Mungu aliweza kumtembelea, aliweza kutana pamoja na yeye, aliweza kumbariki hata katika nyumba yake yote, wakawa ni watu wabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Tuinamishe vichwa mbele za Bwana, tukaribie katika altar ya Mungu.
Amen. Ndio.
Naomba tu tuweze kukaribia altar ya Mungu mahali hapa. Tafadhali tu, kama wewe unanisikia tu, naomba tu tukaweze kukaribia mahali hapa.
Jesus.
Oh my Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Ni nani kama wewe?
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Gine.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Inua mikono mbele za Bwana.
Jesus.
Tunakuabudu Baba. Wewe ni Mungu wetu jioni hii.
Kama wewe Bwana,
Tuongoze Baba yangu kama vile ulivyoongoza Abrahamu.
hakuna Mungu mwingine Bwana. Jesus,
Baba, tutembelee Mungu wetu. Mahali hapa Baba tumeweza kukanyagisha nyayo zetu ili Baba pakaweza kujulikana kwamba wewe uhai.
Jesus, you are
Naye.
Bwana uko pamoja nasi. Nabarikisha kila mmoja wetu mahali hapa. Yeye aliyenisikia sauti yake Bwana Baba ikaweze kumbariki. Nabarikisha kiwanja hiki, nabarikisha kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Tembelea kila mmoja wetu. Yeye ni Mungu mkuu sana, tubadilishia hali, tuinue Bwana mundu wothe Mwathani katika kikao hiki. E Bwana, mtembelee Mungu wetu, kutana pamoja nasi katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Jesus. Amen. Amen.
Baba, tunaomba na kuamini.
Amen.
Tuweke makofi pamoja.
Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Wacha tupigie Bwana makofi.